Na mtumishi wa Mungu jioni ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
One, two.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa ng'ambo ile, Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Watu wa pande hii, Bwana asifiwe.
Amen.
Pande ile, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Niseme ya kwamba jioni ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni kimbilio na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesimama mahali hapa, maana ninajua ya kwamba niokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mtu yoyote anaweza kupata kibali ya kusimama mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili aweze kunena neno la Mwenyezi Mungu. Bali nimesimama mahali hapa ni kwa sababu ninajua ya kwamba Yesu Kristo alinifia msalabani, akateswa ili mimi niweze kupata wokovu na nguvu ya kusimama ili niweze kumtangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi mmoja ambao aliitwa Daudi akasema ya kwamba na nilifurahia waliponiambia twende katika nyumba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nyumbani mwa Bwana alijua ya kwamba mahali pale kuna amani, mahali pale kuna utulivu, mahali pale kuna kile ambacho hajawahi kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo hiyo siku ya leo tumekuja kuwatangazia hii ufalme. Saa hii ni wakati tunaelekea wakati wa kampeni, wakati wa siasa. Lakini sisi kampeni ambayo tunaipiga siku ya leo ni kampeni ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo nataka tukaweze kuongea kuhusu hii ufalme wa mbinguni, hii ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inataka tukaweze kuiongea jioni ya leo, ni kwa sababu hii ufalme imesumbua watu wengi. Kuna watu ambao wamekuwa wakijiuliza maswali, hii ufalme tunaishi kuelekezwa, hii ufalme tunaishi kuambiwa ni ufalme wa aina gani? Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni ufalme unakaa namna gani? Na ni ufalme unafananaje? Tuna ufalme mingi, tuna ufalme wa shetani, tuna ufalme wa Mungu na tuna ufalme wa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nataka tukaweze kuongelelea ufalme wa mbinguni ambao ni ahadi ambao tuliahidiwa. Maana kila mwanadamu ako na safari, na safari yake ikikamilika lazima kuna mahali anaenda, kuna ufalme anaenda. Akishatoka katika ufalme wa hapa duniani, kuna mahali ambapo anaenda, aidha aende katika ufalme wa kuzimu ama aende katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio ufalme nataka tuongee siku ya leo, ili tuweze kuangalia ya kwamba, je, mpendwa dada yangu, ndugu yangu, siku zako zitakapoisha siku kama ya leo, wewe umejihesabia kuwa katika ufalme mgani? Wewe umejihesabia makao ya kukaa makao ya aina gani? Maana makao yapo ya mtu ambaye aliye hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa katika hiyo hali, nitaongea juu ya watu wawili ambao ni watu ambao wako safarini, na wakiwa safarini ni lazima safari ikamilike, maana kila yeyote aliyezaliwa ni safari alianza, na safari hiyo aliyoianza ni lazima ikamilishe hiyo safari, lazima hiyo safari ikafike kikomo. Lakini swali yangu ni je, jioni ya leo, wakati utakapokamilisha safari yako, maana kuna mahali utaingia, mahali hapo umeingia wewe umepaandaa, ni mahali ambapo ungependa uingie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hupenda amen. Hata kama hakuna point, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema amen, tunaenda safari moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kuhusu ufalme wa mbinguni, maana tupo safarini, safari tunakamilisha, na hakuna ajuaye siku ya kukamilisha safari yake. Inaweza kuwa ni wakati huu, inaweza kuwa ni masaa ingine, inaweza kuwa ni baada ya miaka 100 ukamilishe safari yako.
Lakini swali yangu na nazidi kujiuliza ni kwamba je, wewe wakati utakapokamilisha hiyo safari, mahali utaingia ni mahali moyo wako ulitamani kuingia, ama ni mahali ambapo si wewe ulitamani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kuharibu wakati, naomba tukaweze kuingia kwa neno. Naitwa Pastor Musembi kutoka pale Manyatta. Nashukuru Mungu ni kwa sababu mahali pale tunahubiri Injili, tunahubiri haki na neno la Bwana. Na tukaweze kusoma Mathayo 25 na mstari wa kwanza, 25 na mstari wake ni wa kwanza. Hii ni mfano ambao Yesu alipeana kuhusu hii ufalme wa mbinguni. Na hii mfano nataka tukaweze kuiangalia ili wewe kama mtu uweze kujichunguza na kujiangalia, ili uweze kuangalia kwamba wewe ufalme wako ni mgani. Nasema ya kwamba nitapeana mfano miwili na wewe utajiangalia, uangalie mfano wako uko wapi. Maana siku ambazo Bwana amekuweka hapa duniani, amekuweka wewe, unapaswa kujua kuna kitu ambacho unakingoja. Kuna siku ambayo ni lazima unaingoja. Kuna siku ambayo unajua lazima mlango ifunguke na uingie. Lakini utakapoingia katika ile lango, utapokelewa na nani? Utapokelewa na nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Maana siku umewekwa hapa ni siku ya kujiprepare, ukijua ya kwamba siku inakuja na siku inafika ya mahali ambapo unaenda, na ukiwa unajiandaa katika safari lazima ujiprepare vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili uweze kuhesabika katika ile safari. Ningeomba mtu aweze kulisomea.
Inasema hivi, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10
Aha. Ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10
waliotwaa taa zao
waliotwaa taa zao
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Biblia inasema ya kwamba mstari wa pili, watano wao walikuwa wapumbavu
Aha. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara.
na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao
Waliokuwa wapumbavu wakatwaa taa zao,
wasizitwae mafuta pamoja nao.
aha, wasiziweke mafuta vizuri.
Samahani, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Aha.
Mstari wa 4, bali wale wenye busara
Aha. Bali wale wenye busara
walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
wakatwaa mafuta katika vyombo vyao na taa zao, maisha yao. Aha.
Mstari wa 5, hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Aha. Aha. Aha.
Mstari wa 6.
Fika hapo kwanza.
Amen.
Baba, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako Yesu. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo ulioinena Bwana kwa kinywa chako. Mungu wangu wa mbinguni, nami napoenda kuinena, mimi ni chombo, unitumie Yesu upendavyo Mfalme. Wapendwa wako watakaposikia hili neno, wakiwa barabarani, wakiwa nyumbani, wakiwa wametulia mahali hapa Bwana, ninaomba Yesu mfalme wa Nazareti, Bwana, neema zako zikawatoshe. Asante kwa sababu umetupatia nafasi siku ya leo, tukiwa tujui siku ya kesho itakuwa namna gani. Kwa hivyo Baba, tusaidie ili tukaweze kula neno lako na liweze kupata nafasi ndani yetu Baba. Asante kwa neema yako, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba siku moja kukawa na mfalme ambao mwenye harusi, na akiwa mwenye harusi akaandaa watu wa kusimamia harusi yake. Na alipokuwa ameandaa watu wa kusimamia harusi yake, basi akaenda, maana ameandaa watu. Na Biblia ikasema ya kwamba akawaacha waendelee na kujiandaa. Lakini siku ilipofika ya harusi, Biblia ikasema ya kwamba mahali pale kulikuwa na wanawake watano walikuwa wapumbavu na wanawake watano walikuwa wenye hekima. Hii ndiyo jambo ambalo ninapenda tukaweze kuiongelea siku ya leo.
Maana hivi ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu ambao tunaoishi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndiyo mambo ambayo inaendelea, ni kwa sababu kila mtu anajua ya kwamba Yesu Kristo anarudi. Kila mtu anajua ya kwamba siku zake zinapita. Kila mtu anajua ya kwamba aliyezaliwa kuna siku itafika watu waunganike ni kwa ajili yake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini watu wamekaa bila kujiprepare, ila ya kwamba neno la Bwana inasema ya kwamba wakaandaliwa wanawake 10, wakaambiwa ya kwamba kuna siku ambao itafika na bwana harusi atakuja, kwa hivyo mjiandae, ni kwa sababu ya kumlaki bwana harusi.
Yes. Yes. Yes.
Na Biblia ikatuambia ya kwamba ile siku ya harusi ikafika, kukawa kuna watu walikuwa wajinga na wengine walikuwa wenye busara.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno ikaendelea kutuambia ya kwamba wakati bwana harusi alipofika, wanawake walikuwa werevu, waliandaa taa zao, wakaandaa nafsi zao, ni kwa sababu ya kumngoja bwana harusi. Lakini waliyekuwa wajinga, neno ikasema ya kwamba hawakujiprepare, wakaingino, wakafanya vile ambavyo mili yao iliyofanya. Bwana harusi alipokuja, neno ikasema ya kwamba hawakupata nafasi ya kuingia. Hey!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawakupata nafasi ya kuingia. Ninataka kuongea juu ya watu wawili siku ya leo, mtu ambaye ameokoka na akajipanga vizuri, akajua ya kwamba siku za mwanadamu zinahesabiwa, akajua ya kwamba siku za mwanadamu zinaisha.
Yes. Yes.
Haleluya! Na mtu mwingine ambao aliona ya kwamba alifika ulimwenguni na yeye akaridhika, anakosa kujiandaa, ni kwa sababu ya siku zake.
Amen. Yes. Amen.
Mpendwa dada yangu, ndugu yangu, ni vizuri uelewe ya kwamba maisha unayoyaishi yako na kikomo, yako na mwisho. Bwana harusi Yesu anakuja, na inastahili mpendwa ujiandae, inastahili mpendwa ukae tayari, ni kwa sababu bwana harusi atakaporudi anahitaji mtu amejiandaa.
Yes. Yes.
Neno limetuambia ya kwamba waliyekuwa wapumbavu hawakujiandaa vizuri, hawakuweka taa zao mafuta.
Yes.
Haleluya! Na kwa sababu ya hiyo, wakati Yesu aliporudi, neno ikasema ya kwamba hawakupata kuingia mahali pao, wakalia wakaitana, lakini nafasi hawakupata.
Amen.
Mpendwa wangu, siku ya leo ninakuja kukuambia ya kwamba kuna siku ambayo inakuja Yesu Kristo, kuna siku ambayo inakuja ya mauti, kuna siku ambayo inakuja kuondoka ulimwenguni. Lakini swali yangu ni je, umejiandaa namna gani?
Yes. Yes.
Umejipanga aje? Ni kwa sababu ya hiyo siku, maana kuna ufalme mbili, kuna ufalme wa kuzimu na kuna ufalme wa mbinguni.
Amen. Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uhusike kwa ile ufalme moja yake, maana huwezi ingia zote mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ikasema ya kwamba wana wale waliokuwa wajinga walijaribu kupembelezana, maana siku ya ubaya imefika. Wakajaribu kuitana, maana siku ya moto imefika. Lakini bwana harusi akawaambia, endeni nyinyi wajinga, hamkuweza kujipanga. Wapendwa, tumepewa nafasi ya kupanga maisha yetu, tumepewa nafasi ya kungojea siku ya kiyama itakapofika, mpendwa. Lakini sisi tumefika, yani tunaona ya kwamba duniani ni kama tutaishi milele.
Yes.
Hii ni safari na inaisha. Ni mpendwa mtu wangu, uweze kuandaa maisha yako, ni kwa sababu ya hiyo siku, maana siku zinahesabika, siku zinaisha dada yangu, siku zinaisha ndugu yangu, na ni vizuri ujiandae, ni kwa sababu ya hiyo siku. Hiyo siku inakuja, hiyo siku inafika. Andaa nafsi yako, ni kwa sababu ya kumlaki Bwana Yesu. Hey, hey, hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uandae nafsi yako wewe ambao uko hai. Biblia inasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa wale ambao walio hai, sio wale waliokufa.
Yes.
Wale waliokufa wachana na wao, lakini wewe siku ya leo ambao uko hai, hebu jiite mkutano. Wewe ambao utaokoka, wewe ambao umekaa katika anasa Za dunia. Uulize moyo wako maswali, maana Bwana amekupatia uhai, Bwana amekupatia afya. Ikibaki leo amekuchukua wewe, unaweza enda wapi? Wewe unaweza kaa wapi? Hii ni maswali kama mtu unafaa kujiuliza, na ukipata jawabu ni kuweka taa yako mafuta, ni kuweka taa yako mafuta. Ninasema siku ya leo wapendwa, jaza taa yako mafuta, jaza taa yako mafuta, ni kwa sababu ya siku ya Kiyama, maana siku ya Kiyama inakuja, siku ya giza inakuja, na taa yako ikiwa na mafuta itakumulikia, hautapita kwa giza tena, hautaingia kuzimu baba. Tunatangaza ya kwamba jaza taa mafuta, taa yako inapojaa mafuta utapatana na Kristo. Taa kujaa mafuta ni kukubali wokovu, kubali neno la Bwana, kubali injili ya Bwana iweze kukutawala, iweze kukuongoza. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujaze taa mafuta. Kama unahitaji uingie ndani, kama unahitaji ukae ndani, kama unahitaji uhesabike ndani, lazima taa yako ijae mafuta. Wapendwa dada zangu, ndugu zangu, taa zetu zijae mafuta. Bwana ametuweka hii siku ya leo ili tusiwe wajinga, bali tuwe wenye busara, tusiwe wapumbavu, tuwe wenye busara. Wapendwa watu wa Mungu, Ayubu anasema ya kwamba siku za mwanadamu amezaliwa na mwanamke zimehesabika, zimehesabika. Haleluya! Walikuwa nao walienda, kunao walikuwa walitutangulia. Yesu ndiyo tuko leo. Wapendwa, Rababosaya inatangaza ya kwamba Yesu Kristo anakuja. Unastahili kuandaa nafsi yako, ni kwa sababu ya hiyo siku. Oh, hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujaze taa zetu mafuta, maana Yesu Kristo anarudi.
Jaza mafuta. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba wasiojaza taa zao, hawa ni wale ambao walioingia kwa ulevi, hawa ni wale ambao walioingia kwa ukahaba, wakaingia kwa masengenyo, wakaingia kwa vita vya dunia, wakasahau kuna Mungu mbinguni ambao aliyewaumba. Haleluya! Wakaingia kwa raha, wakajichanganya, wakabururika, wakakosa kujipanga. Mpendwa, usiwe pale siku ya leo, usihesabike katika kundi ya wapumbavu.
Amen. Amen.
Ninaomba kwa neema ya Bwana ukahesabike katika kundi ya wenye haki, ni kwa sababu Bwana hivyo ndivyo anataka leo. Hivyo ndivyo Bwana anataka, ili ukahesabike katika kundi ya wenye busara, ukapokea Yesu Kristo. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Mwenyezi Mungu siku ya leo ni ufanye mapenzi yake ili ukaweze kurithi ufalme wa mbinguni, ili ukaweze kuhesabika mmoja ya wale ambao watakayefurahia pamoja na yeye.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, kuna ufalme wa Yesu, kuna ufalme wa kuzimu, na hizi falme zote mbili ni wewe siku ya leo uchague ni ufalme gani unaendelea, ni ufalme gani unaoandaa, ni ufalme gani unaotafuta katika maisha yako.
Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Tusikae vile tunataka, hata kama tunaona tuko sawa, maana kuna watu tuliyebarikiwa, kuna watu tuliyepewa vitu na tukaona mali kama ndiye Mungu, tukaona vitu kama ndiye Mungu, lakini nataka nikwambie ya kwamba inasema ya kwamba vitu ni vya Mungu na hata wewe ni wa Mungu.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Bwana anakuhitaji.
Ndio.
Bwana hajakuweka upotee, Bwana amekuweka uhai ili ukasikie neno kama hili, ukaache dhambi zako, ukaache mambo maovu, ukaache udanganyifu, ili uweze kumtazama.
Ndio. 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 Wache.
Siku moja nilikuwa mlevi,
Umtazame. Ndio.
Sikia neno, nikaona ulevi hakuna mahali inanipeleka, inanimaliza, inahesabika kumbavu, lakini nikabadilika.
Ndio. Hey. Ndio. Yes. Yes.
Na ndiyo siku ya leo ninakwambia mpendwa, wewe usiokoka leo, Bwana anakuhitaji, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuita.
Hey. Ehe. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Njoo upokee Yesu leo, uhesabike kwa wenye hekima.
Yes. Ndio.
Njoo upokee Yesu leo, uhesabike kwa wenye busara.
Yes. No.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Njoo ufanyiwe maombi.
Kwa jina la Yesu.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani njoo, Bwana anasema ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu huwa sipendezwi na kifo cha mwenye dhambi, bali hufurahia wakati mwenye dhambi amebadilika. Hii ndiyo agano na mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika maisha ya watu. Mpendwa mtu wa Mungu, kampeni ambayo tuko nayo, tunapiga kampeni ya mbinguni ya kutangaza ya kwamba ukibadilika, Bwana atakabili maisha yako, Bwana atapokea maisha yako, Bwana atabadilisha maisha yako, Bwana atafanya mambo yawe mapya, hautafungiwa nje.
Yes. Ehe. Ndio. Hey. Ndio. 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 Yes. Hey.
Hey!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale waliyemkataa, wale wasiojiandaa, wale wasiojaza taa zao mafuta, Biblia ikasema ya kwamba wakafungiwa nje.
Ndio. Hey.
Walipoitana, Bwana tulikungoja, Bwana tulifanya, wakaambiwa nendeni, maana siwajui. Hawakuwa wamejipanga.
Yes.
Kuna watu siku ya leo unapomuuliza atakwambia mimi nampenda Bwana, lakini upendo utakamilika.
Hey. Hey. Ndio. Yes.
Kamilisha ya upendo, jaza taa yako mafuta ili ukubalike uingie katika ile lango, ili ukubalike kuhesabika umoja wa wenye haki siku ya leo.
Ndio. Hallelujah. Yes. Ndio. Hey. Sasa.
Na kufanya hii haina gharama, kufanya hii haina gharama, ni kukubali kukiri na kupokea Kristo Yesu.
Ndio. Hey. Ndio. Kubali. Ndio. Hey.
Anaweza kufanya, anaweza kubadilisha, anaweza zaidi ya vile ulivyoweza.
Anaweza. Anaweza. Ndio. Hey.
Bwana anaweza, Bwana anaweza.
Anaweza. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kama ni kulewa ilwa nimelewa, kama ni mbangi hilo nimevuta, kama ni mikuka hilo nimekula, kama ni kuvaa nguo za wanawake hilo nimevaa, kama ni kwenda mguu tupu hilo nilitembea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikiwa shetani amenipeleka, amenifinyilia, nimehesabiwa kumbavu, lakini siku moja nikakataa kumbavu, nikasema ya kwamba lazima nihesabike kwa wanawake wenye hekima.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nikakata kauli, nikasongea katika Bwana, nikakiri kwa kinywa changu.
Ndio. Ndio.
Na ndiyo maana siku ya leo ninakwambia ya kwamba mpendwa, ngali Yesu anakupenda, Bwana anakuhitaji, Bwana anakuita ili uje uokolewe, uje uokolewe.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Anakuhitaji. Anakuita. Ndio. Ndio.
Abadilishe hiyo ndoa ambayo unalia kila siku, abadilishe hiyo biashara ambayo unalalamika kila siku, abadilishe watoto wako wanakupatia shida kila siku, maana Bwana ni kila kitu, yote anaweza.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Hey. Ehe. Yes. Anaweza.
Hey!
Hey.
Pigia Bwana makofi mazuri, maana yote anaweza Bwana, yale tusiyeyaweza anaweza.
Ehe. Anaweza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba uweze kunisomea Yohana 14 na mstari wake wa pili. Anzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Aha. Msifadhaike mioyoni mwenu wale ambao waliyemkubali Yesu,
mnamwamini Mungu,
nyinyi ambao mnamwamini Mungu,
niaminini na mimi.
niaminini na mimi.
Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Mstari wa pili, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia,
kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
maana ninaenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwako.
nitakuja tena niwakaribishe kwako, ili nilipo mimi nanyi muwepo,
Hey! Nyinyi nanyi muwe pale.
nami niendako mwaijua njia.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya,
Haleluya.
Amen.
amen.
Hawa ni wale tano waliyekuwa na busara, wakakataa mambo ya dunia, wakakataa tamtamu, wakakataa raha yote.
Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, amen.
Yesu anawahakikishia ya kwamba msiwe na wasiwasi wala msifadhaike mioyoni mwenu, maana nyumbani mwa Baba yangu kunayo makao.
Hey. Hey. Father. Yes. Ndio.
Wapendwa, kuna makao.
Kuna makao.
Wapendwa, kuna makao ambayo inakungojea wewe.
Kuna makao. Yes.
Makao imeandaliwa, makao ya dhahabu, makao yasiyo ya shida, makao ipo imeandaliwa siku ya leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu ya Sambota ambao atakukiri Yesu, atakubali Yesu siku ya leo.
Imeandaliwa. Haleluya. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Yesu anasema ya kwamba msifadhaike, maana kwa Baba yangu kunao makao mazuri nimeenda kuandalia.
Ehe. Ehe.
Na kama ingelikuwa Yesu angelituambia, Yesu angelitujulisha.
Yes. Ehe. Ndio. Ndio.
Anatuambia ya kwamba usiwe na wasiwasi, maana makao yapo.
Hey. Hey.
Wewe ambao utapokea Yesu, wewe ambao uliyepokea Yesu, wewe ambao mwenye busara, Yesu anasema ya kwamba kuna makao, kuna makao, kuna makao, kuna makao inakungojea, inaningojea, inanihitaji, inakuhitaji, makao mazuri.
Ndio. Kuna makao. Ndio. Hey. Hey. Ndio. Hey.
Ah!
Hey.
Hey!
Hey.
Kuna makao mama ambao tumeandaliwa ya kuburudika.
Kuna makao ambayo tumeandaliwa. Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uweke taa mafuta, weka taa yako mafuta.
Hey. Weka mafuta.
Kama unatamani kukaa katika ile makao, weka taa mafuta, jaza taa mafuta, ingia kwa wokovu, wacha dhambi, wacha dhambi, kaa katika mapenzi ya Bwana.
Ndio. Weka mafuta. Jaza mafuta. Ndio. Hey. Wacha dhambi. Ndio.
Naye Bwana leo atafanya kitu kama utaacha dhambi na kumkubali Yesu, atabadilisha hiyo hali yako ambayo ni nzito, hiyo hali yako ambayo ina kilio.
Hey. Hey. Ndio. Ndio. Yeah. Hey. Hey.
Bwana anaweza.
Hey.
Hey!
Anaweza.
Msifadhaike nyinyi ambao mko ndani ya Yesu, nyinyi ambao mungependa kuingia ndani ya Yesu, ingie bila wasiwasi.
Ndio. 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 Hey.
Anasema ya kwamba msifadhaike, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao, kuna makao
Ndio.
Yes.
nimeenda kuyaandaa, na kama yangekuwa ningewaambia wapendwa, kuna makao Yesu alienda kuandaa, na makao yakikamilika Yesu atarudi.
Yes. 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 Yes.
Ndio.
Makao yakikamilika Yesu atakujia wenye busara waliyekubali kukiri Yesu.
Yes. Yes.
Yesu atawakujia, ataenda kukaa na wao katika ile makao ameandaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri ungekuwa mmoja wao ama utakujiwa na Yesu siku ya kiyama itakapofika, ukamlaki Bwana akuelekeze mahali kuna makao, mahali utapumzika, mahali utakaa vizuri.
Ndio. Ndio.
Ni kwa sababu Bwana ameahidi ya kwamba makao yapo ya ufalme wa mbinguni, makao yapo inakungojea, makao yapo inaningojea.
Ndio. Yapo. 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 Ndio. Yapo.
Ndugu yangu, dada yangu, jiandikishe katika ile makao ya taa mafuta, ili ukaone Bwana, ili ukaangaziwe, uondoke kwa dhambi, uondoke kwa mlaa zote.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Kimbilia Yesu, maana makao yapo.
Biblia. Haleluya.
Haleluya, haleluya!
Haleluya.
Makao yapo wapendwa, makao yapo leo.
Makao yapo. Yapo leo.
Tunatangaza ya kwamba yanaandaliwa, yameandaliwa, na itakapoisha Yesu atakukujia, atakukujia.
Yapo. Ndio. Ndio.
Na
Eh.
Ndio.
Katika makao yako, katika makao yako.
Ndio. Amen.
Si uko wapi jioni ya leo?
Hey.
Si jioni ya leo uko wapi?
Hey.
Si jioni ya leo uko wapi?
Hey.
Haleluya!
Where are you?
Ili uweze kupokea Bwana, uweze kupokea Yesu, uweze kupokea wokovu, uweze kuhesabika katika hayo makao.
Ehe. Permanent. Ndio.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Hey, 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 hey. Bwana asifiwe.
Amen. Hey.
Nisomee Luka
Luka 16
16:22, nimalize na hiyo.
inasema, ikawa yule maskini alikufa,
Aha. Ikawa yule masikini alikufa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
akashukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Tajiri na yeye akakufa na akazikwa.
akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake.
Hey!
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikasema ya kwamba kulikuwa na watu wawili, kama alikuwa masikini na alikuwa tajiri.
Yes. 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 Yes.
Na Biblia ikasema ya kwamba maana safari ya mtu inaisha, safari ya mtu inaisha.
Ehe. Eh. Ndio.
Siku moja masikini akafa.
Kafa.
Masikini alipokufa, naye tajiri akafa.
Eh. Kafa.
Tajiri alipokufa,
Ndio.
Biblia ikasema ya kwamba tajiri akazikwa na masikini akachukuliwa na malaika akapelekwa katika makao mazuri.
Eh. Akazikwa. Akachukuliwa. Eh.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna makao wapendwa, imeandaliwa ni kwa sababu ya mwenye yake.
Ndio.
Kuna makao imeandaliwa ni kwa sababu ya wenye yake, wale watakubali Yesu.
Yes. Ndio. Eh.
Masikini alipokufa akapokelewa na malaika akawekwa kwa makao mazuri, mahali hapana baridi, mahali hapana umasikini, mahali pako na furaha.
Ndio. Pokolewa. Ndio. Eh. Eh.
Na hiyo ndiyo inakuambia leo, safari yako itakapoisha, haleluya, kuna makao, kuna makao, kuna makao italingana umeiandaa wapi siku ya leo.
Yes. Eh. Hallelujah. Kuna makao. Kuna makao. Kuna ndio. Ndio.
Hey!
Hey.
Hey, hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tajiri naye akakufa.
Ndio.
Maana kuwa na pesa si kumaanisha utaishi.
Ah ah.
Tajiri akakufa, alikaa maisha aliyotaka, aliyekwa na pesa yeye, pesa ilimtawala, pesa ilimuongoza.
Akafa. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio.
Alipokufa ikasema ya kwamba akazikwa, na alipozikwa, unaposoma chini inasema ya kwamba tajiri akaenda kwa moto.
Yeah. Akazikwa. Ndio. Ehe. Ndio.
Tajiri akiwa pale motoni akainua macho yo, akaona masikini katika makao mazuri, makao ya kumelemeta, makao ya kubamba,
Hapo Ndio.
makao ya kufurahisha, makao iko na utukufu.
Ndio. Ndio.
Tajiri akajihurumia na vile anachomeka na vile anaungua.
Ndio.
Hey, angalia hii makao mpendwa, ili ujaze taa yako mafuta, usiwe kumbavu, bali uwe mwenye hekima, kama vile neno imesema, washa taa yako mafuta, ni kwa sababu ya ile makao.
Ndio. Ndio. Weka taa mafuta. Ndio.
Maana hiyo makao kuna watu wataburudika na kuna wengine watalia.
Ndio.
Biblia inasema ya kwamba tajiri alilia, maana alijipata katika moto, anachomeka, anaungua, analia.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Yes.
Alipotazama akaona masikini anaburudika, anaenjoy maisha.
Hey. Yeah. Ndio. Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tajiri akalia, akalia kwa sauti, akamwambia Lazaro,
Hey. Ndio. Lazaro.
gusa maji uniguzishe, maana ninaisha, maana ninaungua.
Usa. Ndio.
Wapendwa, kuna kuungua, wapendwa, kuna kuchomeka.
Hey. Ndio. Hey. Hey.
Kuna kuchomeka, kuna kuungua, mtu wangu, kuna kuchomeka, mtu wa Mungu.
Hey. Ndio. Yes.
Badilisha menendo, badilisha hatua,
Badilisha. Badilisha.
badilisha tabia ili uweze kupokelewa katika makao mazuri.
Badilisha.
Neno imetuambia ya kwamba makao yanaandaliwa na yatakapoisha Yesu atakukujia.
Eh. Ndio.
Makao ya masikini iliisha, masikini akapokelewa.
Ndio.
Makao ya tajiri.
Ikaisha na tajiri akapokelewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maajabu ni kwamba tajiri aliyekuwa na pesa akakula vizuri, akavaa vizuri, lakini moyo wake ukajawa kiburi, ukajawa na uchafu, akasahau Mungu aliyemuumba.
Hey. Yes. Hey. Yes. Ndio. Hey. Yes. Ndio. Hey.
Mpendwa, hata kama uko nazo, usisahau Mungu, usisahau Mungu, tumikia Mungu, nyenyekea kwa Bwana, ni kwa sababu ya makao yale ambayo yanaandaliwa.
Hey. Ndio. Sisahau. Tumikia. Ndio. Yes.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Andaa makao yako leo, andaa makao yako leo.
Andaa. Andaa.
Wakati ni sasa, wakati ni leo, wakati ni sasa.
Wakati. Hey. Ndio.
Ndugu yangu, dada yangu, hakuna wakati mwingine ila siku ya leo.
Hey. Ndio. Hey.
Bwana Yesu anakuita ili uhesabike mmoja wa ile makao ambayo inayoandaliwa siku ya leo.
Yes. Hey. Ndio. Hey. Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujiandae, jitenganishe na hawa wanawake watano.
Jiandae. Jitenganishe. Ndio.
Hawa walikuwa wakumbavu.
Eh.
Kataa hiyo, mwambie Bwana siku ya leo, nimekataa ukumbavu, sitafanya dhambi tena, nimekukimbilia Bwana ili nihesabike katika wenye haki.
Nimekataa upumbavu. Sitafanya dhambi tena. Nimekukimbilia ili nihesabike katika wenye haki.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na utakayefanya hivyo, Bwana atakukubali, Bwana atakupokea, utahesabika mwenye haki.
Amen. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Makao yapo, yatakapoisha, Yesu Kristo atakuja, Yesu Kristo atakukujia na atakuelekeza mahali ambapo panapokustahili siku ya leo.
Ndio. Hey. Ndio. Ndio. Hey, hey. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi iko juu yako sasa, wewe jiandae.
Hey.
Neno umeisikia, injili umeipokea, ni juu yako leo ukate kauli ya kwamba utajaza taa mafuta ama taa yako utaijaza mafuta.
Yes. Yes. Hey. Ndio. Hey. Ndio.
Wewe burudika, wewe mwingine ngojea Yesu, maana Yesu Kristo anakuja wakati wote, anaweza kuja dakika yoyote, anaweza shuka.
Hey. Ndio. Yes. Hey.
Swali ni je, leo ninauliza utaenda wapi?
Kweli. Hey. Ndio. Where?
Ujiulize hiyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wabariki, nimemaliza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ako wapi mtu ambao anasema ya kwamba ninabadilika? Ako wapi mtu ambao anasema ya kwamba siku ya leo nimeondoka katika kundi ya wakumbavu, ninaondoka kwa kundi ya wenye dhambi, ninaondoka kwa kundi ya kutokujaza taa mafuta?
Ndio. Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Bwana atashughulika, Bwana atafanya, Bwana atatenda. Na tuweze kuomba ili tukaweze kumaliza katika jina la Yesu Kristo. Injili umeisikia siku ya leo, na kama vile umeisikia injili ndivyo ilivyo, ya kwamba ni juu yako, mtihani iko mikononi mwako. Wewe ndiye utachagua mahali ambapo unapoanza kukaa. Miaka na muda ambao umewekwa ni wakati wa kuchagua mahali ambapo utakapoelekea, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Oh yes. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, unisikie. Usinipite Yesu. Oh Yesu. Marabababazandarabush. Leo kuomba na mtu ambao anasema ya kwamba mahali niko ni mbali sana. Mtu anaweza sema mahali niko ni mbali sana. Unaweza kuwa uko pale nyumbani unakaanga kitunguu. Wokovu inaweza kufikia ukiwa pale. Unaweza kuwa uko kwa mbabu ukioga, wokovu uko pale unaweza kwa kufikia. Na kuomba na mtu mahali popote ulipo, alikwambia ya kwamba Yesu anaweza badilisha jambo. Yesu anaweza fanya hali iwe rahisi ambayo ilikuwa nzito, maana anaweza kufanya zaidi ya nafsi zetu na mioyo yetu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimemaliza na ninaomba ya kwamba mtu ambaye anataka kujaza taa mafuta akarudie hii maombi nyuma yangu. Mahali popote ulipo, hii ndilo ombi la wokovu, na utakapokiri na hili ombi, Bwana atafanya kitu katika maisha yako. Mahali popote ulipo, naomba urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe dhambi zangu, na kuanzia leo uniokoe, nikutumikie, ili makao yangu ikaandaliwe, nikahesabike katika ufalme wako.
Unisamehe dhambi zangu, na kuanzia leo uniokoe, nikutumikie, ili makao yangu ikaandaliwe, nikahesabike katika ufalme.
Ee Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Ninaomba na hata kuamini.
Ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Baba na Mungu wetu uliye mbinguni, ninaomba ni kwa ajili ya mtu ambaye hakuwa ameokoka na akarudia hili ombi nyuma langu Baba. Ninaomba msaada wako na nguvu zako Yesu, ukapate kuwa pamoja na yeye Jehova Bwana mabwana, ufanye kitu kipya katika maisha yake. Wacha Bwana akahesabike katika haya makao. Wacha Bwana akaerevuke Bwana na kuweza kujaza taa yake mafuta katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ninajua Jehova Bwana mabwana, kuna wengine walikuwa wameokoka lakini wakarudi nyuma Jehova, na wangetamani kukurudia kama wameomba ombi hili Jehova. Ninaomba rehema zako Bwana, ukawarudie Bwana, ukawaonekanie katika jina la Yesu Kristo. Wacha mfalme wa falme wakahesabike katika ufalme ambao unaendelea kuandaliwa katika jina la Yesu. Waondolee tamaa, waondolee raha zinawaingiza kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kushinda, ninatangaza kufaulu, ninatangaza kufurahia kwao katika mambo yao Jehova, katika jina la Yesu.
Yes.
Oh Yesu, wasaidie.
Yes, Jesus.
Saidia wana wako Baba.
Yes, Jesus.
Saidia wanakijiji Yesu.
Yes, Jesus.
Saidia biashara za hii mji Baba.
Yes, Jesus.
Maana wewe ni Mungu unaweza.
Yes.
Wewe ni Mungu unatawala Jehova.
Yes, Jesus.
Bwana wasaidie.
Yes.
Bwana watende mema.
Oh, yes.
Watakapokuita waitike Yesu.
Yes, Jesus.
Kwa sababu unaweza Baba.
Yes.
Unawaweza Baba.
Yes.
Wale uliowaandaa ni kwa sababu ya kukulaki Jehova Bwana.
Oh, yes. Yes, Jesus.
Wasaidie kujaza taa zao mafuta Bwana, ili wakakupendeze.
Yes. Oh, yes. Yes.
Wasikae nje Baba, bali tukae ndani ya chumba chako Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Oh, yes. Yes. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Zote tuseme amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie Yesu makofi.